Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Hospitali ya St Mary's Mumias imesalia kufungwa hata baada ya Wizara ya Afya na usimamizi wa hospitali hiyo kutatua mzozo wa deni la SHA la mamilioni ya pesa mwezi mmoja uliopita. Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kakamega Joseph Obanyi amefichua kuwa serikali haitatimiza ahadi ya kulipa kikamilifu deni la shilingi milioni 14 la hospitali hiyo.
Tangu waziri wa afya Aden Duale na askofu wa kanisa Katoliki dayosisi ya Kakamega Joseph Obanyi kutangaza kutatua mzozo wa malipo ya SHA ya hospitali ya St Mary's Mumias mwezi mmoja uliopita, hospitali hiyo imesalia kufungwa.
But then since it had not been paid, that happened, very unfortunate.
Katika mahojiano ya kipekee na TV47, Askofu Joseph Obanyi amesema kuwa kufungwa kwa hospitali hiyo ni kutokana na kuchelewa kwa malipo ya madeni ya SHA.
Basically, St. Mary's depends largely on SHA. And it was a feeling of the management that if SHA would have cleared already the claims that had been approved, maybe it would have been given to the workers and they would not have gone on strike.
Awali, waziri wa afya aliahidi kulipa deni la shilingi milioni 14, lakini hilo halijatimia kikamilifu. Askofu Obanyi akisema ni shilingi takriban milioni 7 pekee zimelipwa.
That's probably where the challenge, I don't know what the challenge of SHA will be, but it looks like there are those challenges because they were not given us even what. Yeah.
Imebainika kuwa hospitali kadhaa za kimishonari zinapitia changamoto za malipo kutoka kwa SHA. Serikali ikisema inaendelea kuweka mikakati ya kulipa madeni ya hospitali mbalimbali.
St. Mary's is only a symptom of what's going on in most of our facilities. St. Mary's may have taken a step that has brought at that point, but it's not, doesn't mean that our facilities are doing well. Our facilities are struggling.
Kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita, hospitali za kibinafsi zilisitisha matibabu kwa wagonjwa wanaotumia huduma za SHA kutokana na kucheleweshwa kulipwa kwa madeni, hatua ambayo usimamizi wa muungano wa hospitali za mashinani na mijini RUPHA unasema inalemaza huduma na kuangamiza sekta ya afya nchini. Joash Onsare, TV47.